Ni neema, neema, ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema, ni neema yako imenibeba. Ni neema, neema, ni neema yako imenibeba. Mungu uliyeumba dunia isiyokuwa na nguzo, tunaiona imesimama, hatujui imeshikiliwa na nini. Wewe ni mkuu sana kuliko vitu vyote duniani, tena unatisha kama nini. Mimi hapa bado natafakari, kuna mahali nimepita, sijui nimepita, kuna vile nimepita, sijui nimepita, kuna mahali nilikutana na simba wakali, lakini nilipita Baba, sikujua nimepita. Kuna mahali nilikutana na nyoka wengi, lakini nyoka wa shaba Yesu akawameza wote. Kuna mahali nilichoka, nilichaka, Baba, sikujua nimepitaje. Kuna wakati nilihisi niko peke yangu, Baba, sikujua nitapitaje, ila neema yako imenibeba, neema yako imenisaidia. Ni neema, neema imenifikisha hapa, ni neema yako imenibeba, neema imefanya nijulikane, ni neema, neema imenitambulisha, neema yako imenibeba, neema imenitendea haya yote, ni neema, neema, neema yako imenibeba, neema yako imenibeba, neema yako, neema yako. Nataka niseme na wewe ndugu yangu, nataka niseme na wewe ndugu yangu, unayenisikia na unayenitazama, inawezekana umepambana sana kutafuta hicho unachokitafuta. Inawezekana umekuwa mgonjwa wa miaka mingi, leo ugonjwa huu na kesho ugonjwa ule, na kuhakikishia leo neema hii, nakwambia leo neema hii itakubeba, itakuweka huru, nikutie moyo, neema ya Mungu ipo, itakuinua, utakuwa mzima tena. Inawezekana umesoma, una elimu ya Neema imefanya nijulikane. Neema imenitambulisha, neema yako neema imenitendea haya yote. Neema yako imenibeba. Neema yako,
Piga makofi, piga makofi yako. Basi nitawaambia mgeuke mwangalie kanisa huko kwa sasa, alafu baadaye mtageuka wakati tunawaombea mwangalie madhabahu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii jamii. Mimi hii jamii niko karibu nayo sana sana, na nasema ni neema ya Mungu ambayo imewafikisha umbali huu. Ni ushuhuda wa mambo ambayo yanaendelea katika jamii yao kama jamii ya Wanje. Kwa hivyo singependa niongee mengi, nataka nipatie Pastor Susan basi dakika moja, alafu baadaye atampatia mzee wetu John ongee machache yale ambayo yako katika mioyo yao, halafu tutawaombea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Na wasalimu katika jina la Yesu. Mchana mwema Bwana ameifanya. Kufika siku ya leo imegharimu mkono wa Mungu, imegharimu neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna mwingine pale anajiuliza maswali, kwa nini? Lakini sisi kama jamii ya mzee Samuel Wanje, mahali Mungu ametutoa ni mbali, ni mbali. Mahali tumefika ni kwa neema ya Mungu, si kwa nguvu zetu, si kwa ujuzi wetu, si kwa hekima zetu, wala ufahamu wetu, ni kwa neema ya Mungu. Na katika mioyo yetu hatuna cha kumlipa Mungu. Nanyenyekea mbele ya madhabahu hii, maana sisi watoto wa mzee Samuel Wanje wote tumewekwa wakfu katika hii madhabahu. Hakuna hata mmoja ambaye hajawekwa katika madhabahu. Tukawa tuna kilio, tunasema Mungu, basi hata tukufanyie nini? Lakini tumerudi tumwambie Mungu asante kwa huo umbali ametufikisha. Nimejifunza ya kwamba kila jambo ambalo Mungu anakutendea mwambie asante. Na kama jamii tusimesimama pamoja kwa moyo mmoja, kwa nia moja, kwa upendo, tumwambie Mungu asante katika hii madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mengi ya kuongea, lakini kwa sababu ya wakati, kuna watoto wetu wanataka kusafiri waelekee Kisumu. Watoto wa Grace marehemu wanasafiri na gari ya saa 9, lakini tuna mengi ya kuongea, lakini kwa sababu ya wakati nataka nipishe mkubwa wangu Joel Wanje aongee mawili matatu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nina mkubwa wangu, sitaki nichukue cheo, wacha aongee kabla siongee. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Shedrack Wanje, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ndio mwokozi wa maisha yangu, na mahali popote ambapo naenda sitamwacha wala sitarudi nyuma. Kwa sababu ya wakati ningeongea, lakini kwa sababu ya wakati nitampisha mdogo wangu amalize. Asante.
Amen, amen.
Sikupenda kuwa kama Yakobo, wacha Esau achukue nafasi yake na mimi nichukue nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai. Haionekani kwa macho, lakini ni ya muhimu sana kwa mwili wa mwanadamu. Siku zote huwa mnajiangalia, Adamu alipoumbwa, ini alikuwa nayo, pafu alikuwa nayo, miguu, mikono. Lakini Mungu akasema huyu mwanadamu hawezi ongea, tafanya nini? Pumzi tu, kaamka hivyo tu. Posa, kuna siri moja huwa mimi nimejifundisha sana. Nchi na ulimwengu, vitu viwili. Mungu aliumba mbingu na nchi, tena aliupenda ulimwengu. Nchi ilikuwa tayari imependwa na Mungu, ulimwengu ndio ulimkosea, maana ulikosa ile uzima. Wengi huwa wanafikiria uzima wa mwili ni afya tu hiyo, kwa sababu pumzi iko inatenda kazi kwa mwili huu. Kula unakula unakuwa na afya, lakini uzima ni wa roho peke yake. Ndiposa ukisoma pale Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa ili kila amwaminiye roho yako, kwa sababu Mungu alisema mwili nimekwisha hukumu, lakini kitu kimoja, roho itahukumiwa, ili upone hukumu ya kifo ya pili, uzima uko. Bwana Yesu asifiwe. Nanena hayo ili wajue hawa, tujue sote kwamba tunapoishi chini ya jua, pumzi ya Mungu ikiendelea, shukuru Mungu, ikatwa. Hiyo ni kazi ya Mungu, hesabu ya Mungu imefika. Haleluya! Kama uko ndani ya Yesu, uzima wa roho uko nao. Haleluya! Nashukuru hawa, maana nao wanajua siri ya uzima ndani ya Yesu. Jamii nzima tunashukuru, maana Yesu ndiye mtawala wa maisha yetu. Nasi tumekuja katika madhabahu haya, mwanzilishi ndiye Mungu, kutoka kwa baba na mama walikuwa wanakuja hapa, nasi tumeheshimu, wakasema heshimu baba na mama, ndio tukajirudia wenyewe watoto na wajukuu, tukasema wacha tukashukuru Mungu kwa madhabahu yale ambayo wazazi wetu walianzisha. Kwa hiyo msishangae kwa nini walimekuwa hasha, na tutazidi kukuja, maana pumzi ya uhai. Haleluya! Yote Mungu ni mema, maana ukidumu ndani ya Yesu uzima salama. Mhubiri akasema Yesu humo tu, siri tu hiyo, kumjua na kumkaribia Yesu, mengine mwachie atatenda. Haleluya! Nasi tumeamua kumkaribia huyu Yesu, huyu huyu, ili mengine Baba aliye mbinguni kwenye kiti chake cha enzi ametuhakikishia Kila sehemu ya maisha yetu chini ya jua, mema na mazuri tutayapokea. Haleluya! Maana tumeambiwa tumkaribie, nasi tumemkaribia kwa madhabahu yake, na jina la Bwana Mungu libarikiwe. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi geukeni kuangalia